From Doha, Qatar, Lydia, welcome.
Kutoka Doha, Qatar, Lydia karibu.
Gathoni, welcome.
Gathoni karibu.
Onyango, welcome.
Onyango karibu.
And Jesus is Coming TV Live.
Na TV ya Jesus is Coming.
Yes.
Ndio.
And from Kayole, Miriam Nadzuak, welcome.
Miriam Nadzo kutoka Kayole karibu.
Our own Caroline Shitanda from Eldoret Sports Club, welcome.
Caroline Shitanda wetu kutoka Eldoret Sports Club karibu.
Simotwo following from school, welcome.
Shimoto anafuatilia kutoka shule karibu.
Koril from Nairobi, Karen, welcome.
Koril kutoka Nairobi, Karen karibu.
Wesonga from Kenyatta University, welcome, please.
Wesonga kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta karibu.
And Faith from Lebanon, please welcome.
Na Faith kutoka Lebanon tafadhali karibu.
From Kakamega, Hillary, welcome.
Hillary kutoka Kakamega karibu.
And Nabukut, welcome, please.
Na Nabukutu pia karibu.
Naomi from Katani, Ukambani, please welcome.
Na Naomi kutoka Katani Ukambani tafadhali karibu.
Birech Daniel from Iten, please welcome.
Birech Daniel kutoka Iten karibu.
Muthoni from Bungoma and Mwai, please welcome.
Muthoni kutoka Bungoma karibu sana.
Mulinya from Nairobi.
Mulinya kutoka Nairobi.
Owor Michael,
Owor Michael
please welcome from Kisii.
tafadhali karibu kutoka Kisii.
And my own son, Erila Udongo from Nairobi,
Na mwanangu mwenyewe Ella Odongo kutoka Nairobi tafadhali karibu.
please welcome. Then Toto from Arabia, Dammam, Saudi Arabia, please welcome.
Toto kutoka Dammam Saudi Arabia tafadhali karibu.
From Mwiki Havagari, please welcome.
Kutoka Mwiki Kabagari tafadhali karibu.
My own daughter Francisca from Turkey, please welcome.
Na mwanangu mwenyewe Francisca kutoka Turkey tafadhali karibu.
Mukabwa, please, you're welcome.
Mukabwa tafadhali umekaribishwa.
And many, many other people that some of you I'll read when I finish.
Na watu wengine wengi, wengine wenyu tutasoma wakati ninapomaliza.
So welcome into this service. Also, those who are here, please.
Kwa hivyo karibuni kwenye ibada hii, hata wale mlioko hapa tafadhali.
We welcome you. We know you are ready. You are waiting
Tunawakaribisha, tunajua mko tayari, mnangojea
to follow from yesterday.
kufuatilia kutoka jana.
And if you are not there yesterday, you are still okay.
Na kama haukuweko jana bado uko sawa.
Yesterday, we dealt with the chat behind us here.
Jana tulijadili ile chat ambayo iko nyuma yetu hapa.
Thank you for being behind the camera so long. Thank you so very much.
Asante kwa kuwa nyuma ya kamera. Asante kwa kuwa nyuma ya kamera.
Today we have Purity at the controls. Thank you so much.
Leo tuko na Purity kwenye controls.
Thank you. The Lord bless you. Reverend, thank you for the team. So now, please welcome, welcome so much.
Kwa hivyo sasa tafadhali karibuni sana.
And the worshippers, please, the Lord bless you.
Na waabudiwa tafadhali, Bwana wabariki.
And the keyboardist.
Na Bwana wabariki.
And of course, Patrick is, our vehicle is right behind me here.
Na pia Patrick, gari letu liko hapa nyuma yetu.
Just to ensure that transport is taken care of. Thank you so much. Patrick is a former cripple in this city. For those who don't know him, is he around? I think he's gone to work.
Patrick alikuwa kiwete.
He's gone somewhere. He is now the owner of this the transport motorcycle behind us. A former cripple in this city was healed here. The Lord has blessed him. Now he is the owner of the motorcycle. That's what the Lord is doing with these two mega prophets in this city.
Patrick ambaye alikuwa.
Cripples are now owning motorcycles. We found him, a cripple in this town, just walking around and begging. But don't worry, that's too much for you. You will do well. So now,
Kwa hivyo sasa
I want to begin by sensitizing us on an issue.
nataka kwa kuhamasisha kuhusu swala,
Because
kwa sababu
I am dealing with the coming of the Messiah.
ninashughulikia kukuja kwa Mesia.
And yesterday I was looking at the prophetic timeline here.
Na jana nilikuwa natazama majira ya unabii hapa nyuma.
So let me bring this angle as I introduce my topic.
Kwa hivyo wacha nilete mtazamo huu napotambulisha mada yangu.
Or rather, as I continue with it,
Hata napoendelea nayo,
I want to play an audio
nataka kucheza
by the mightiest, mightiest prophet of the Lord, Dr. Owuor.
mkanda wake manabii wakuu zaidi wa Bwana Daktari Owuor.
And then I'll make a few comments.
Kisha nitafanya maoni mawili matatu.
Just to help you know that we are very current in this delivery. This coming of the Messiah, this message is the current message. If your pastor is preaching another message, please, you have a choice to go to the church of your choice.
Kuwasaidia tu kujua kwamba tuko haswa kabisa.
Hii ujumbe ni wa saa hii.
Huyu ujumbe ni wa saa hii.
Hii ujumbe wa kuja
Kwa Yesu ni wa saa hii.
wa saa hii. That's why I want to play this.
Ndio maana nataka kucheza mkanda huu.
So please give it to us and give us good volume. Siwe siasa tena.
Praise the Lord, my lords, the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Well, blessed people, I know that there is a celebration that is taking place in Bungoma, and I bless you over there, the church that is celebrating the eternal blood of
First of all,
Mwanzo kabisa,
Jesus.
which date was this prophecy given?
But I wanted to come to you.
je, huu nabii ulitolewa tarehe ngapi?
Give us the date first so we people know, because they may think it is today.
Tupatie tarehe kwanza ndio tuendelee, kwa sababu watu wanafikiria kama ni leo.
It was on, when was it uploaded on YouTube?
Je, iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube lini?
Mudibo. Mudibo, hiyo class ulipita kitambo. Let me go to my phone and get it for you. Hiyo darasa mimi ukiniuliza nitakwambia hiyo ulipita kitambo. Kitambo sana. You have to give the date. That's when you are current. Sorry for that delay, but it's okay. I just felt if without date, it may not be good. It's good to have a date so we are in one page. Let me see. I know it's 2022, but I want the date also. Very good. It is 10th August 2022.
Ni tarehe
10th August 2022. That is now, you'd say 2.5 years ago.
10 Agosti mwaka 2022, hiyo yapata miaka 4 iliyopita.
That is when the prophecy was given. And then, of course, the prophecy was given probably a day or two or 1 week, I don't know when, before. But that is the exact day when it was uploaded on YouTube. And anybody who knows anything about YouTube, when you upload your videos, they stamp the date and the time, and you cannot change it. You have no control over YouTube to change the date on which you uploaded a video.
Tarehe 10 Agosti mwaka 2022, hiyo ndio tarehe haswa ambapo ukanda huo uliwekwa kwenye mtandao wa YouTube. Na YouTube, jinsi ambavyo mnajua vizuri ya kwamba hauwezi ukaenda pale ukabadilisha ile tarehe ya kuweka kitu.
And the translator is working with a company that deals with YouTube.
Naye mkalimani anafanya kazi na kampuni ambayo inashughulikia masuala ya YouTube,
So he knows what he's talking about.
hivyo ajua kile ambacho anazungumzia.
Once you put you upload a video on a YouTube, the YouTube, you don't give it the date. It is the YouTube that stamp the date that it is uploaded on this day at this time. So you can't change it. So these are not things that probably have been doctored. These are things that were uploaded then, and that stamp is by the YouTube.
Pindi tu unapowekeza video kwa pale kwenye YouTube, YouTube yenyewe ndio inaandika tarehe na saa haswa ambayo hiyo video iliwekwa pale. Haujiandikii wewe mwenyewe. Kwa hivyo hii video sio kitu ambacho kimebatilishwa na mtu.
So again, 10th of August 2022, 2.5 years ago.
Mara tena,
So now play it for us.
Tarehe 10 Agosti mwaka 2022, miaka miwili unusu iliyopita. Hivyo unaweza kutuchezea huo ukanda.
Praise the Lord, my lords, the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Well, blessed people, I know that there is a celebration that is taking place in Bungoma, and I bless you over there, the church that is celebrating the eternal blood of Jesus. But I wanted to come to you right now before the celebration, and then in a short while, You'll be back to Bungoma. You've been quite busy over here, quite busy at the headquarters. The Lord Jehovah, the Lord, the mighty God of Israel, has spoken with me, and he has spoken with me about a nuclear war. The nuclear war that is coming to the earth.
I've just realized that they are playing for us the wrong prophecy.
Nimegundua tu kwamba wanatuchezea unabii ambao haustahili kuchezwa.
Because it's different from the one I was watching a few moments ago.
Kwa kuwa ni tofauti.
So I said, but which one is that now? So I told them, let's play the right thing.
Nimewaambia wacha tucheze ukanda ambao unastahili.
Yeah.
Ndio.
Because this is 3rd October 2022.
Kwa kuwa hii ni tarehe 3 Oktoba mwaka 2022.
Yes, let's just give them 1 or 2 minutes to prepare as we bring this. Now, the reason I'm bringing this, sorry for that gap, it's quite okay.
Sababu
We have to do things rightly.
ni lazima tufanye vitu ipasavyo.
Yes, because we are dealing with international audience, so you don't make mistakes. So now, I'm going to bring this just to sensitize you that as I preach, I want you to realize that this is a current message.
Kwa hivyo sasa
If there is a message that you need to hear now, it is the message of the coming of the Messiah. It is so current, and it is so important that you hear it. Extremely important that you hear.
ni muhimu kabisa niwaleteni hii ili kwamba muweze kujua wakati na wahubiria, muweze kumakinika ya kwamba kujua kwamba injili ambayo tunahubiria kuja kwa Masia ni injili ambayo inaendelea sasa hivi, na ni muhimu muipate vizuri.
And you can even go back to your pastor and tell your pastor, preach. Can you tell us also, apart from the other things we have heard, can you tell us about the coming of the Messiah? What about it? Because we can see even somebody who is drunk and is staggering will still tell you, we think the world is heading somewhere.
Ni ya kisasa, ni injili endelevu kabisa ambayo inaendelea sasa hivi, hata kwamba unaweza kurudia kwa mchungaji wako na umwambie kwamba tafadhali utuambie je kuhusiana na kurudi kwa Masia, kwa sababu hata mlevi anaweza kukuambia kwamba karibu kuangalia vile ambavyo vitu vinatukia, karibu tunafika mwisho wa dunia.
Mlevi ambaye anafanya namna hiyo. So can you play it for us?
Tafadhali utucheze sasa.
A nuclear war. I have seen that Russia will strike France first.
Kwani siku hizi haianzi? Anza mahali. Ay, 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 ay. Oh, it is good to work. It is hard. Eh? It is good or hard? Eh? Ni ngumu kufanya kazi na watu ambao hawaombi usiku before they come to job.
I've already seen a nuclear war.
Ngoja kidogo.
I
Inaanza hivyo. Okay. Because how do you just begin nuclear really? Olivia. Olivia, zingine mnaingianga church, mnaombea watu. Because sasa, and I can't go back to YouTube now because I'll waste time. Can you begin it vile inaanza kweli? The exact thing I sent.
It is on. I just picked it. In fact, I didn't even edit. I just took it and shared the link the way it is to you. There's nothing is edited there. So I don't know why it is difficult somewhere.
I have already seen a nuclear war. I have seen that Russia will strike France first. And in a few seconds after that, they strike Great Britain with a nuclear weapon. They first strike France and then they strike Britain. I have given that prophecy to you before, but you can see that we are drawing closer now, because yesterday, even this morning, there was a referendum that took place in eastern Ukraine, the Russian-controlled territories. The areas of Ukraine that Russia has captured, according to the prophecy I gave January 11th, the year 2021. When I said one country will annex another, saying these are our people, they speak our language, they have our culture. And then shortly towards the end of the year, you see now, my words fulfilled when Vladimir Putin, the Russian president, comes up and said, these people in eastern Ukraine, they speak Russian, they have our culture. Let's go and introduce Russian books into the schools, give them Russian passports. Now they have done a referendum that ended this morning there. And you know too well that after the referendum, then Russia will declare all that territory part of Russia. And anybody that attacks Russia, their doctrine, the Russian military doctrine is public. Anybody can go on the web and read it. That anybody that will attack a Russian territory, they have liberty to use nuclear weapons. So you can tell now how this war is going to advance. After the referendum that took place yesterday and this morning, if anyone will attack now Donbass and all those areas, or Luhansk, all those areas they have captured, all the way up to Kherson, the areas they have captured, if anybody will attack, it will be considered an attack on the Soviet Union, an attack on Russia, and they will use nuclear weapons. And that is what the Lord has shown me when now they strike, first of all, France in the mainland Europe, and then they strike Great Britain across the channel within just a few seconds of each other.
Thank you. Thank you so very much. Now it's powerful. So now,
Sasa ni nguvu. Kwa hivyo sasa
let me explain why I've given you that.
wacha nieleze ni kwa nini kawapatieni hilo.
This is one of the prophecies that the two mega prophets of the Lord have given
Huu ni mojawapo ya nabii ambazo unabii mkuu zaidi wa Bwana wamepeana,
that gives us signs to the coming of the Messiah.
ambazo zinatupatia ishara kwa kuja kwa Masia.
Now let me explain.
Lakini wacha nikaeleze.
The mightiest, mightiest prophets of the Lord came on air.
Manabii wakuu zaidi sana wa Bwana walikuja moja kwa moja hewani,
And they said, as one of the signs,
nao wakasema kwamba mojawapo ya ishara, kama mojawapo za ishara,
oh no, it's sickening. As one of the signs
kama mojawapo za ishara
that the coming of the Messiah is near,
ya kwamba kurudi kwa Masia kumekaribia,
a nation is going to attack another nation.
taifa litavamia taifa lingine,
Like Jesus prophesied in Matthew 24,
kama vile Yesu alivyotabiri katika Mathayo 24,
which is what I'm dealing with. That's why I'm introducing it like this.
ambayo ndiyo kitu nashughulikia, ndio sababu naitanguliza namna hii.
I'm dealing with Matthew 24
Nashughulikia Mathayo 24 kuhusiana kurudi kwa Masia.
on the coming of the Messiah. And so,
Na kwa hivyo
they said,
wakasema
a nation will attack another nation.
ya kwamba taifa litavalia taifa lingine,
And then when they are asked why,
na wakati watauliza ni kwa nini,
they will say, these are our people.
watasema hawa ni watu wetu,
They speak our language.
wanaongea lugha yetu,
Their way of life is our own culture. We are the same people.
itikadi zao, tabia zao za maisha ni watu wetu wenyewe, ni watu wetu wenyewe,
Their culture is our culture.
tamaduni zao ni tamaduni zetu.
And so, before long, Russia attacked Ukraine.
Na kwa hivyo kabla ya muda mrefu Russia inavamia Ukraine, Urusi unavamia Ukraine, na kisha
Urusi. And then, Vladimir Putin, the Russian president,
Rais wa Urusi Vladimir Putin
Comes live on international media
Anakuja moja kwa moja katika runinga za kimataifa na wanasema ya kwamba Ukraine ni sehemu yetu.
and says, Ukraine is part of us. We are the same people.
Sisi ni watu wale wale.
We speak the same language.
Tunaongea lugha moja.
We are the same people.
Sisi ni watu moja.
So that happened.
Kwa hivyo hiyo inafanyika.
Then the war begins.
Na kisha vita vinaanza.
After a few months,
Baada ya miezi kadhaa,
miezi michache.
baada ya miezi michache,
After a few months,
baada ya miezi michache,
Russians conquer Lugansk.
Urusi unashinda
Lugansk.
Lugansk
And also Donbass.
na pia Donbass.
Donbass. Ai. Ombeni kabla mkuje hapa. Donbass and Lugansk regions.
Eneo la Donbass na Lugansk, eneo la Donbass na Lugansk.
And this is the landed man and cannot pronounce. And I am from the village. But listen to me.
Lakini nisikilizeni.
So he attacks and captures the two places and immediately does a referendum, which you hear here.
Hivyo anavamia na kushinda maeneo hayo mawili, na kisha baadaye anafanya referendum ambayo mnasikia hapa.
The gospel is a current issue. The gospel is not old unless you are reading the Bible upside down.
Injili ni swala la kisasa, injili ambayo inaendelea, ijapokuwa tu unasoma Biblia,
Injili ni swala la kisasa. Injili sio kitu ambayo ni ya kitambo. Unless wewe mwenyewe Biblia unasoma inaangalia chini. Upside down.
japokuwa unasoma Biblia inaangalia chini,
But if you understand the gospel, the gospel is more current than current.
lakini unasoma Biblia, injili ni ya kisasa zaidi ya sasa, iwapo unaelewa injili.
If you understand the gospel. Nani atampeletea Bulbul, patia yeye maji. At least we go. Leo wameamua I don't preach. They just decided, it began with my technical team. Wameamua. But I'll have to go.
Lakini itabidi niendelee.
I know spiritual warfare. When you hear like that, it's because the hewa kidogo imechafuka and demons are working. But that's okay with me. So listen.
Sasa sikilizeni.
Listen.
Sikilizeni.
So they immediately do a referendum.
Hivyo ghafla wanafanya referendum.
And when they do a referendum,
Na wakati wanafanya ile referendum,
they declare that now those territories are part of Russia.
wanatangaza kwamba maeneo hayo mawili sasa ni sehemu za Urusi.
Now, that is when the mega prophets of the Lord come.
Sasa hapo ndipo manabii wakuu zaidi sana wa Bwana wanakuja
And they say, now I see a nuclear warfare.
na wanasema sasa ninaona vita vya kinyuklia.
And the first nuclear hits France.
Na kombora ya kwanza ya kinyuklia inagonga Ufaransa.
And then in split seconds, the second one hits UK.
Alafu kwa dakika chache ya pili inagonga Uingereza.
Number one,
Ya kwanza,
if you know geopolitics,
iwapo unatazama runinga kuhusiana na siasa zenu,
nobody talked about runinga at all. If you know ukijua siasa za kidunia,
ukijua siasa za kidunia,
then you understand.
basi utaelewa
Actually, the first thing that you'll say, that is a wrong prophecy. That is wrong.
ya kwamba
That's a lie. Huyo jamaa anadanganya watu.
kitu cha kwanza utasema kwamba ule jamaa anadanganya watu.
If you know how geopolitics works right now,
Jinsi ambavyo unajua ukijua jinsi ambavyo siasa za kidunia zinajiendeleza sasa hivi,
especially on this matter of Russian-Ukraine war,
hasa sana katika vita hivi vya Urusi na Ukraine,
the first thing you will notice is that is a wrong prophecy.
kitu cha kwanza ambacho utagundua kwamba huo ni unabii ambao ustahili, unabii mbaya.
Why?
Kwa nini?
Because when Russia attacked Ukraine,
Kwa sababu wakati Urusi unavamia Ukraine,
then Ukraine runs to NATO,
kisha Ukraine wanakimbilia
North Atlantic Treaty Organization,
NATO
runs to NATO, the West, for help.
wanakimbilia NATO, wanakimbilia magharibi kwa ajili ya msaada.
And when they go to NATO,
Na wakati wanaenda kwa NATO, wakati wanaenda kwa NATO,
when they go to NATO, the bigger, actually the lion's share support.
alafu ufadhili ama msaada wa kubwa kabisa tena,
Again, NATO has several countries that support. It's a conglomerate of countries. It's a confederacy of countries that form NATO.
NATO kuna mataifa kadhaa mingi.
Somebody help me to translate this well.
Kuna kongamano kubwa, kuna kongamano na umoja wa mataifa mengi ambao wanabuni NATO.
It's not Umoja wa Mataifa. There is a kongamano, there is a confederacy. There is kuna kuungana. Kwa nini? Okay, wacha kunywe maji. I think it's about water. Kunywa tu maji. It's about water. Can I do it in English as kunywa ama itabidi atafsiri tu? We just wait. Si ndio? That's why I teach you in church, kwa mambo ya injili omba, because we are against spiritual warfare. But umekunywa maji now, just relax and be strong. Maybe kazi ilikuwa na mambo yake, but just we are here now, we are preaching. So now, it's a union of nations,
Kwa hivyo sasa ni muungano wa mataifa NATO,
NATO, and the nations are from the West.
na mataifa yanatoka sehemu za magharibi.
But the lead supporter in NATO is the United States of America.
Lakini yule mfadhili mkubwa wa NATO ni Umoja wa Marekani ya Marekani, na kisha
And then it is followed by Germany,
inafuatiliwa na Jerumani,
and then UK,
na kisha Uingereza, na kisha Ufaransa,
and then France, and then the other smaller nations also give their contributions.
na kisha yale mataifa mengine madogo madogo pia wanatoa na mchango wao. Kwa hivyo akili ya kawaida,
So, common sense. If Russia is to attack any NATO nation because of supporting Ukraine,
ikiwa Urusi ungevamia taifa lolote ambao ni mmoja wa wale NATO kwa sababu ya kuvamia Ukraine, kwa sababu ya kusaidia Ukraine,
let me say again, I see you are laughing at me. If Russia is to attack any NATO nation
iwapo Urusi ungevamia taifa lolote ambao ni mshirika wa NATO
because of their support for Ukraine,
kwa sababu ya msaada wao kwa Ukraine,
then definitely they would begin with the one who is supporting most,
kisha hakika wataanza na yule ambaye amesaidia zaidi,
the one who is giving more money and more weapons.
yule ambaye anapeana pesa zaidi na hata vifaa vya vita zaidi.
That means number one on the hit list of Russia will be the United States of America.
Hiyo inamaanisha kwamba nambari ya kwanza katika zile ambao watagonga ya kwanza ni Marekani.
Why?
Kwa nini?
Because it is America that is the largest, actually more than half of the support to Ukraine is being given by the US.
Kwa sababu ni Marekani ambao wanatoana ufadhili zaidi ya nusu ni Marekani.
Even
Hata hivyo,
when France
hata ikiwa Ufaransa na Uingereza
and UK, when they gave certain bombs,
wangepeana bomu fulani,
buster bombs,
buster bomb,
bombu za kupiga nini, maandaki na kuvunja.
bomu za kupiga maandaki na kubomoa kabisa, wakati wanalipua na bomu za kubomoa kabisa,
When they hit with buster bombs, Ukraine could not use them on Russia
Ukraine asingezitumia kwa Urusi
until they get a nod from the United States of America.
hadi wapate idhini kutoka kwa Marekani.
So the major player in supporting Ukraine was the United States of America.
Hivyo yule ambaye alikuwa anasaidia Ukraine kwa zaidi ya wote ilikuwa ni Marekani.
In that year 2022,
Katika huo mwaka wa mwaka 2022,
Volodymyr Zelensky of Ukraine
Volodymyr Zelensky wa Ukraine
made several trips to the Oval Office in the US.
alifanya masafari mingi kwele kwa ile Oval Office kule Marekani,
And Biden gave him a lot of money
na Biden akampatia pesa nyingi na hata ufadhili mwingi.
and a lot of support. So the first thing you'll say, that is a lie. That cannot be God's prophecy. That guy is lying.
Hivyo kitu cha kwanza ambacho utasema kwamba huo ni uongo, huo hawezi kupeana unabii kutoka kwa Mungu.
It cannot be a prophecy from God.
Haiwezi ikakuwa ni unabii toka kwa Mungu,
Because Russia definitely would hit US first.
kwa sababu Urusi hatimaye itagonga Marekani kwanza.
But how powerful when you have a prophet speaking directly from God, not from geopolitics.
Lakini ni ya nguvu kiasi gani ambapo unakuwa na nabii ambaye anaongea moja kwa moja toka kwa Mungu, sio kwa siasa za kidunia.
He is not using the geopolitics to give prophecy. He says what God has said, whether it's agreeable or not.
Hatumii siasa za kidunia kutoa unabii, bali anatumia kile ambacho Mungu amesema, iwe upende ama usipende.
And so, that is the prophecy he gave.
Na kwa hivyo huo ndio unabii ambao anatoa.
That the first bomb will be on France.
Na bomu la kwanza
France or UK? Let me not mix up. It will be on France.
itakuwa kwa Ufaransa na kisha Uingereza, na kisha unajiuliza, na je, Marekani iko wapi ambaye ni mfadhili mkuu?
And then UK. Then you ask yourself, where is the US? The main supporter. Where is the US?
Je, Marekani iko wapi?
And this is 2022.
Na hii ni mwaka wa 2022,
When the support for Ukraine was being done by all impunity by the US.
wakati ambapo ufadhili mzima kwa Ukraine ilikuwa inafanywa kwa nia mbaya na Marekani,
Sio kwa nia mbaya, kwa fujo.
kwa fujo na Marekani.
Walikuwa wanapeana support kwa fujo, kwa fujo. Madola zinaenda na pia nini? Support yote, even men, MSM were throwing their weight behind support for Ukraine.
Walikuwa wanapeana kila kitu, madola na hata zile mabomu MSM walikuwa wanapeana kwa Ukraine.
Hata MSM, mainstream what?
Hata MSM
Media in America. The bigger channels, the CNN, the MSNBC, the ABC, and all these mega channels of the US, they were throwing their weight behind Ukraine.
wote walikuwa wanasimama na Ukraine.
In the middle,
Katikati mwake,
right in the middle of the reign of former President Biden,
katikati ya utawala wa Rais mstaafu Biden,
when the Congress had given total, the votes were total for Ukraine. The Congress voted total for Ukraine support.
wakati bunge la Marekani walipiga kura kabisa kabisa kikamilifu kusimama na Ukraine.
Kikamilifu. And then the prophecy says that the major supporter will not be hit, but the smaller ones will be hit.
Na kisha unabii unasema kwamba yule mfadhili mkubwa hatagongwa, bali yule mdogo ndiye atagongwa kwanza.
2022.
Mwaka 2022.
Now let's now talk 2025.
Sasa wacha tuongee mwaka 2025.
Elections have taken place in the US,
Uchaguzi umefanyika kule Marekani
and Donald Trump is now the president.
na Donald Trump sasa ndiye rais.
The first thing that happens, Donald Trump withdraws the US from NATO.
Kitu cha kwanza ambacho kinafanyika, Donald Trump kwanza anatoa Umarekani kutoka kwa NATO.
And just last week,
Na juma hili tu lililopita
there was a huge argument in the Oval Office, live on camera, between Zelensky and Donald Trump.
kulikuwa na mabishano makali pale kwenye Oval Office kule Marekani kati ya Rais Donald Trump na Vladimir na Zelensky wa Ukraine.
Volodymyr, if you like it.
Volodymyr Zelensky wa Ukraine.
Sorry for bringing you into current politics, but the Bible talks about current politics.
Lakini Biblia inaongea kuhusu siasa za kisasa.
And so, everybody, the whole world watched.
Na kwa hivyo
People are shocked that there can be such an argument between two presidents.
kila mtu alitazama, watu wakashangaa kwamba kunaweza kuwa na mabishano makali hivi kati ya marais hao wawili mbele ya watu.
Mbele ya watu. And Zelensky is being downdressed right in front of the media.
Na Zelensky anashushwa hadhi mbele ya hadhara, mbele ya vyombo vya habari.
Eh? And he leaves the Oval Office without a deal.
Naye anatoka pale kwenye Oval Office bila ya mkataba wowote.
Mkataba wote.
Mkataba wowote.
Then what happens?
Basi ni nini inafanyika?
He runs straight to UK.
Anakimbia moja kwa moja kwenda Uingereza.
Before he goes to UK,
Kabla aende Uingereza,
President Macron of France
Rais Macron wa Ufaransa anatoa kauli
gives a statement that if America is not supporting Zelensky, we will support Zelensky.
ya kwamba iwapo Marekani hawatasimama na Zelensky, Sisi wenyewe tutasimama na Zelensky.
At that time, Zelensky is on his way to UK.
Na kwa wakati huo Zelensky ako njiani mwake kuelekea Uingereza.
He reaches UK.
Anafika Uingereza na kisha Starmer anasema
Then Starmer says that we will give you aid. In fact, they gave now the hugest, I think, that the UK has given on this war. They gave the hugest this time.
sasa wakapeana ufadhili mkubwa zaidi ambao wamewahi kupeana kwa wakati huu.
That is now, I'm talking about things this month, next time, last week.
Naongea kuhusu vitu ambavyo vimefanyika mwezi huu, juma hili tu ambalo limepita.
And
Na
America is out.
Marekani wako nje, hawasimami na wao.
They are not supporting. Now compare that with the prophecy of the mightiest, mightiest prophets of the Lord 2.5 years ago that Russia will attack France first and then Ukraine. Then now it is clear why it will happen.
Sasa linganisha hiyo na unabii uliotolewa na manabii wakuu zaidi sana wa Bwana miaka miwili unusu uliopita, ya kwamba Urusi utavamia kwanza Ufaransa kwanza, kisha itafuatiwa na Uingereza.
That tells you
Hiyo inakwambia
the mightiest, mightiest prophets of the Lord, they come from God and they speak from God.
manabii wakuu zaidi sana wa Bwana wanatoka kwa Mungu na wanaongea kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Only God could have shown the mightiest, mightiest prophets of the Lord
Ni Mungu peke yake angeweza kuonyesha manabii wakuu zaidi sana wa Bwana
that in the next 2.5 years,
ya kwamba katika miaka miwili unusu ujao,
America will not be supporting Ukraine. And when they are speaking, the support is massive. At the time they are speaking, that's why I am in the ministry of the mightiest prophets of the Lord. Even me, believing that was hard for me. Believing that prophecy was hard for me.
na kuambia manabii wakuu zaidi sana wa Bwana ya kwamba katika miaka miwili unusu ujao Marekani hautakuwa unafadhili Ukraine. Na wakati wanazungumza hivyo, Marekani wako katika ule mchakato kweli kweli, wako katika katikati ya kusimama na kufadhili Ukraine.
Wana support kwa ukubwa saa hiyo.
Walikuwa wakubwa kwa wakati huo.
And even me,
Hata na mimi
I am in the ministry.
niko katika huduma, nimeona unabii mwingi sana ukitokea,
I have seen many prophecies happen. But because I also follow geopolitics,
na kwa sababu hata na mimi nafuatilia siasa za kidunia,
it was hard for me. I was wondering why does Russia leave the major supporter and hit the smaller one?
ilikuwa vigumu kwangu, nikawa ninashangaa ni kwa nini Urusi uache yule mfadhili mkuu na kumgonga yule mdogo.
Now it is so clear like this sun shining up here.
Sasa iko wazi kabisa kama jua angavu hapa juu, kwa kuwa unaweza kuona
Because you can see, at least for this coming 4 years,
angalau kwa hii miaka 4 ujao
there is no support for Russia-Ukraine war from the US.
hakuna ufadhili wa vita kati ya Urusi na Ukraine toka kwa Marekani.
And if you follow the character of the USA president,
Na ukifuatilia zile tabia za rais wa Marekani,
he is always very emphatic when he has declared he will not change.
kila wakati anamaanisha kabisa, wakati amesema hatabadilisha.
So now you understand why USA is not being hit by Russia.
Kwa hivyo unaelewa vizuri ni kwa sababu gani Marekani haigongwi na Urusi.
Please listen to what the two mightiest, mightiest prophets of the Lord say. Don't let the tribalism of this country take you to hell.
Tafadhali sikia yale ambayo manabii wakuu zaidi sana wa Bwana wanasema. Usiruhusu ukabila wa nchi hii ikupeleke jehanamu.
I know we are a very tribal country.
Najua kwamba sisi ni taifa kabila kabisa,
But don't let it block your ears from preparing when somebody is speaking from the Lord this way.
lakini usiruhusu ifunge masikio yako wakati mtu anaongea na kuzuia wewe kujiandaa katika njia hii.
In any case,
Hata hivyo,
when the Lord lifts a prophet and speaks to him this way, he ceases to be a Kenyan.
wakati Mungu anainua nabii na kuongea katika jinsi hii, anakoma kuwa Mkenya.
He is not your fellow Kenyan.
Yeye sasa sio Mkenya mwenzako.
So if you don't listen to the mega prophets of the Lord,
Kwa hivyo ikiwa hautawasikia manabii wakuu wa Bwana,
you may be jealous that we call him the mightiest, mightiest mega prophets. Let that not block your ears. Please, I'm telling you, I've played for you what they said In 2022, in the thick of American support, and then we are living together now. Look at what is going on. The world is shocked. Everybody's campering for safety. You see, that time mara moja Starmer ako wapi? Oval Office. Kabla hajatoka Macron amefika huko. Kabla hajatoka Ukraine amefika huko. Everybody's running there to, at least it's like the situation is getting out of hand. And they say very clearly that without the US, the war is as dead as a dodo.
Na walisema wazi wazi ya kwamba pasipo na mfadhili kutoka Marekani vita vimekwisha na kunyamaza nyavu.
Now, let me take the remaining few minutes to preach.
Sasa
I wanted to begin with that so then you understand why it is very important, because this is supposed to be one of the signs of the coming of the Messiah.
nilitaka nianze na hiyo kwamba mweze kuelewa kwamba hii ni muhimu kabisa kulingana na kurudi kwa Masia.
So you understand that this is not preaching normal.
Hivyo unaelewa kwamba haya sio mahubiri ya kawaida.
We are actually the final voice that is trumpeting to you and telling you, be right with God. As you can see, the churning of the air, the atmosphere shows you any time it will rain.
Hata hivyo sisi ndio huenda tu sauti ya mwisho ambao tunawapazieni sauti kusema kwamba andaeni vizuri, mkwe katika njia mwafaka na Mungu, ya kwamba ukiangalia hali ya anga na vitu jinsi ambavyo vitu vinatukia,
I'm waiting.
wakati wowote kutanyesha.
The book of Matthew 24.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24.
Let's now do our reading. Matthew 24,
Mathayo 24
it says,
anasema,
I'll just do verse 1
nitasoma mstari wa kwanza tu
up to 3 because I need to give you a good, good introduction there.
hadi wa tatu kwa sababu nahitaji kuwapatieni utangulizi mzuri pale.
I'm reading King James Version, 16th and 11th version. And Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him for to shew him the buildings of the temple.
Yesu akatoka hekaluni, na alipokuwa akienda zake, wanafunzi wake wakamjia na kumwonyesha jinsi ambavyo hekalu ilikuwa imejengwa kwa njia ya urembo.
And Jesus said to them, See ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down.
Ndipo Yesu akawauliza, je, mwaona haya yote? Amin nawaambia, hakuna hata jiwe moja hapa litakalobaki juu ya jingine, bali moja litabomolewa. Ndipo Yesu akawauliza, je, mnayaona haya yote? Amin nawaambia, hakuna hata jiwe moja litakalobaki juu ya jingine, bali kila moja litabomolewa.
Verse 3, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world?
Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamjia faragani wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatukia lini? Na adili ya kuja kwako na mwisho wa dunia ni gani?
I have introduced this,
Nimetanguliza hii
and I've tried to explain here
na nimejaribu kueleza hapa
the value of the temple to the common Jew.
ya kwa umuhimu wa hekalu kwa Myahudi mkawaida.
46 years in building with a lot of blood being shed, several kings reigning and going, the temple is still being built.
Miaka 46 ya ujenzi wa kazi ngumu kabisa, damu ikimwagwa, wafalme wakikuja wakitawala na kwenda, bado inajengwa tu,
Where even orders come from the Gentile kings to go and build the temple. Another one stops, another one says continue.
ambapo amri zinatoka hata kwa wale wafalme wa kimataifa, na anakoma na mwingine anakuja na kuendeleza.
Patie maji tena. So I've said
Kwa hivyo
the importance. I don't want to repeat that. The importance of the temple to the common Jew.
nimesema umuhimu wa hekalu kwa Myahudi wa kawaida.
The price, kunywa, the price that was paid to build that temple. First of all, 46. And within that 46 years, many, many Jews died. Before the temple was completed, it was a big price to build it. 40 and 6 years.
Kabla ya hekalu kukamilika, miaka 46 ilikuwa ni gharama ya juu kabisa kuujenga.
But now when they are leaving the temple,
Lakini sasa wakati wanaondoka kwenye hekalu,
the Messiah is saying everything will come down.
Masia anasema kwamba kila kitu kitabomolewa.
It's like coming to Kenya, for example, just an example.
Kwa mfano ni kama kukuja Kenya,
A remote example, though not the exact one.
sio mfano haswa.
It's like somebody coming to Eldoret and telling you that Kenya will go down. Do you know KICC? It will be flat like a road.
Ni kama mtu kuja Kenya na kuambia kwamba Kenya itaporomoshwa. Unajua KICC itabomolewa ikuwe sawa sawa kama barabara.
The next thing you think, what will that be? What kind of thing will happen for that to happen?
Kitu ambacho kitakuja akilini mwako ni kujiuliza kwamba hiyo itafanyikaje? Ni nini itatokea ndio hiyo ifanyike?
So that is what the Jews here are dealing with.
Na hiyo ndio Wayahudi mahali hapa wanashughulikia.
Remember when they are leaving the temple,
Kumbukeni kwamba wakati wanatoka hekaluni,
while arguing with the Pharisees,
wakati wanabishana na Mafarisayo,
the final statement he gives them, your house is left to you desolate. There will be no God there anymore.
kauli ya mwisho ambayo anawapatia ni kwamba nyumba yenu imebaki ukiwa, hakutakuwa na Mungu mle ndani tena.
So now in verse 3, they are asking a question.
Hivyo katika mstari wa 3 sasa wanauliza swali.
After hearing that, they are saying, tell us, when shall these things be?
Baada ya kusikia hayo, wanauliza, tuambie,
So they are asking about time,
na je, utuambie mambo haya yatafanyika lini? Wanauliza kuhusu wakati
which we agreed here they will not be told.
ambao tulikubaliana mara hapa kwamba hawataambiwa,
Because some of these things deal with the bride of Christ,
kwa sababu baadhi ya mambo haya yanahusiana na biharusi wa Kristo, sio Israeli peke yao.
not Israel alone. Number 2, and what shall be the sign of thy coming?
Ya pili, nazo ishara za kurudi kwako kutakuwa ni zipi?
Number 3, and of the end of the world.
Ya tatu, na kuhusu ishara za mwisho wa dunia.
What is the sign of your coming?
Na je, ishara za kuja kwako ni gani?
What is the sign of the end of the world?
Na ishara za mwisho wa dunia ni gani?
3 questions in one.
Maswali matatu katika moja.
The first question, when is the time of your coming, is not answered.
Swali la kwanza kuhusu je, kurudi kwako ni lini? Hilo swali alikujibiwa.
Now,
Sasa
what is in the mind of these disciples as they are asking these questions?
ni nini iko katika akili mwa hawa wanafunzi wakati wanauliza swali hili?
What information do they have
Ni ujumbe gani walionao?
already, apart from the value of the temple?
Tayari wako nao. Wakijua vizuri udhamana wa hekalu.
What else have they been told?
Ni nini zaidi wameambiwa?
Why does this no stone will be left on another puts their mind into a quagmire?
Ni kwa nini hakuna jiwe litakalobaki juu ya jingine? Inafanya akili zao zinasambaratika.
Let's look at the book of John 14
Wacha tuangalie kitabu cha Yohana 14.
as we begin this now.
Tunapoianza hii sasa, na niko na kesho,
And I have tomorrow. And remember, I've told you that I've divided it into three, so we'll do it in three parts. I put it into three.
nimeiweka katika viwango vitatu.
So John 14, from verse number 1, he says, the Messiah himself is talking here.
Hivyo Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Masia mwenyewe anaongea mahali hapa.
Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me.
Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia.
In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you.
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, naenda kuandalia makao.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
Nami nikienda kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
So as they are asking the question in Matthew 24,
Hivyo wanapouliza swali katika Mathayo 24,
they are already told
tayari wameambiwa
that Christ will go ahead
ya kwamba Kristo atawatangulia na kisha
and then prepare some houses
na kuandaa vyumba, na kisha
and then Come back and not take everyone, take only them
na kurudi, na sio kuwachukua watu wote, kuwachukua wao peke yao
and go and live in heaven.
na kuenda kuishi kule mbinguni.
Time is not mentioned
Wakati haujatajwa katika Yohana 14.
in John 14. So they are aware that the same Messiah had said he will go ahead and then come back to take us. There is a coming back and taking them, which already is promised.
Hivyo tayari walikwisha kujua ya kwamba Masia atatangulia na kuandaa mahali na tena kurudi kuwachukua. Hivyo kunayo ahadi tayari.
So they are aware that there is a coming where they will have to live in some rooms where Christ goes.
Hivyo wanajua ya kwamba kunako kurudi ambako itabidi waishi katika vyumba mahali ambapo Kristo anaenda.
They will go up where Christ goes to the Father,
Wataenda juu mahali ambapo Kristo anaenda kwake Baba, kwa kuwa anawatangulia kuandaa vyumba,
because he's going ahead to prepare rooms. And then he will come and take them to those rooms.
na kisha atarudi kuwachukua kuelekea katika vyumba vile.
So they are aware
Hivyo wanajua
that there is going to be a life in heaven in certain houses.
ya kwamba kutakuwa na maisha kule mbinguni katika vyumba fulani.
So they are aware of that.
Hivyo wanajua hiyo vizuri.
Number two, Matthew 19:27.
Kitu cha pili, Mathayo 19:27.
I just want you to know what they know
Nataka tumjue kile ambacho wanajua,
that we also need to know
ambapo pia tuwapaswa kujua ili kutusaidia kuelewa.
to help us understand. Matthew 19:27,
Mathayo 19:27
he says, Then answered Peter and said unto him, Behold, we have forsaken all and followed thee.
anasema,
What shall we have therefore?
ndipo Petro akajibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata wewe, tutapata nini basi?
So now, that's very powerful for me
Kwa hivyo sasa, hiyo ni ya nguvu sana kwangu, kwa sababu
because, very powerful for me because
ya nguvu sana kwangu kwa sababu
Peter is aware
Petro anajua
that for anybody who will follow Jesus,
ya kwamba kwa yeyote yule atakayemfuata Yesu kunayo thawabu.
there is a reward. This following of Jesus has a reward at the end.
Huku kumfuata Yesu kunayo thawabu pale mbeleni.
People will be rewarded because they followed Jesus.
Watu watatuzwa kwa kuwa walimfuata Yesu.
But Peter takes the argument further.
Lakini Petro anaendeleza yale mazungumzo zaidi.
Why?
Kwa nini?
Because
Kwa sababu
when Jesus goes to call Peter,
wakati Yesu anaenda kumwita Petro,
they are in a company.
wako katika umati, ukundi.
Zebedee and Sons Fisheries Company.
Zebedayo, ile kampuni ya Zebedayo pamoja na wanawe
Hi, my friend, leo unanidu proper.
ya kuvua samaki.
Whatever nilimkosea atanisamehe tu, si ndio? There is a big company
Kunayo kampuni kubwa hapa
of Zebedee and his sons.
ya Zebedayo pamoja na wanawe.
Zebedee and Sons Fisheries Company.
Kampuni ya Zebedayo pamoja na wanawe ya uvuzi wa samaki.
Kampuni ya samaki ya Zebedayo na wanawake.
Kampuni ya samaki ya Zebedayo pamoja na wanawe.
That is how he feeds his family.
Hivyo ndivyo anavyolisha familia yake.
That is how they feed. That he was by profession a fisherman.
Kitaaluma yake alikuwa mtu wa kuvua samaki.
That is how he fended for his life
Hivyo ndivyo alivyojitwalia mwenyewe maishani mwake na hata familia yake.
and for his family. But when Jesus calls him by the sea,
Lakini wakati Yesu anamuita ufuoni wa bahari, Biblia inasema
the Bible says, Peter left the company
ya kwamba Petro akawachana na ile kampuni
and began to follow Jesus.
na akaanza kumfuata Yesu.
I don't know what the family said.
Sijui ni nini familia walisema.
Today,
Leo hii
if you just begin to follow Jesus,
ukianza tu kumfuata Yesu,
and every time ulienda church,
na kila wakati ulienda kanisani,
wako kwa chama wanapanga vile watazikana, you are not there.
wako kwenye chama wanapanga vile watazingana na wewe haupo.
The next thing that you will hear in the newspaper,
Kitu ambacho kitafuatia yenye utasikia kwenye majarida,
is that he has entered into a cult.
ni kwamba ameingia katika dini mbandia.
Because nowadays, he is not even engaged in the benevolence that we do as a family.
Kwa sababu siku hizi hata husiki katika yale matanga ambayo tunafanya kama familia,
Ile mambo ya kuzikana ambayo tunafanya, burial and benevolence.
ile mambo ya kuzikana, ile mambo ya kuzikana ambayo tunafanya kama familia,
Hakuji siku hizi ati ameokoka.
siku hizi hakuji kwa sababu ameokoka.
Utapata imeandikwa kwa Nation ama utapata kwa vloggers wakitangaza kwa YouTube. And that is exactly what Peter did.
Na hicho ndicho haswa ambacho Yesu Petro alifanya.
Sio Yesu.
Petero alifanya.
Petro mwenyewe ndiye alifanya hiyo.
Petro mwenyewe alifanya hiyo.
When Jesus called him, he left everything.
Wakati Yesu alimuita, aliwacha kila kitu.
He had a wife.
Alikuwa na mke na pia alikuwa na watoto,
And he had children also. But he decided to follow Jesus, always going with Jesus everywhere.
lakini aliamua kumfuata Yesu kila mahali, akienda na Yesu kila mahali,
Only coming occasionally to see the family.
akirudi tu mara moja moja kuona familia,
But most of the time in the vineyard.
lakini mara mingi akiwa katika shamba la mzabibu.
I want to thank the Lord that when I joined the ministry of the two mightiest, mightiest prophets of the Lord,
Nataka nimshukuru Bwana ya kwamba wakati nilijiunga na huduma ya manabii wakuu zaidi sana wa Bwana,
I stopped, I resigned from my work,
nilijiuzulu kutoka kwa kazi yangu, nami nikaenda kwa baba yangu na mama yangu, nikawaambia, najua mlinifunza ili niweze kupata kazi, lakini nataka niwe mhubiri.
and I went to my father and my mother, and I told them, I know you taught me so that I can get a job, but I want to be a preacher. They were not 100% for it.
Hawakuwa wameingia kwayo kwa 100%, hawakukubaliana nayo kwa 100%.
Wako kubaliana bwana. Mnisaidie. Kwani ni nini leo? Kwani nimewakosea? Now listen.
Sasa sikiliza,
They were not fully for it, even my brothers.
hawakubaliana nayo hata na mandugu zangu, lakini wakaniambia,
But they told me, you are of age.
wewe umekuwa umri wa makamo, umekuwa umekomaa,
Wewe umekuwa adult. You are an adult now.
Wewe ni mtu mzima sasa,
You can decide what you want to do.
unaweza kuamua kila ambacho unataka kufanya.
So I left, I resigned from the government and became a preacher.
Kwa hivyo nikauzulu kutoka kwenye serikali na nikakuwa mhubiri.
And then, the mightiest, mightiest prophets of the Lord brought me to Eldoret.
Na kisha
I come from Nyanza. I'm not a Kalenjin.
manabii wakuu zaidi sana wa Bwana wakanileta Eldoret, lakini natoka kule Nyanza, mimi sio Mkalenjin.
Somebody told me, if you live in Eldoret and you say you are not a Kalenjin, people will not come. Kalenjins will not come to your church.
Mtu akaniambia kama unaishi Eldoret na wewe sio Mkalenjin, watu hawatakuja kanisani.
But Kalenjins, they go to Kalenjin churches.
Hiyo inamaanisha kwamba kama ni Mkalenjin, nenda katika makanisa ya Wakalenjin.
Tell somebody, upumbavu uiondoke.
Waambie mtu upumbavu uondoke.
God is not a Kalenjin.
Mungu sio Mkalenjin na Mungu sio Mjaluo.
And God is not a Luo. Mudibo, God is not a Luhya, please.
Mdipa, Mungu sio Mluya.
God is God.
Mungu ni Mungu.
He calls anybody he wants, makes him his voice.
Anaita yeyote ambaye anataka, anawafanya kuwa sauti yake.
So,
Kwa hivyo
I left Nyanza, I came to Rift Valley.
nikotoka kule Nyanza na kuja hapa katika bonde la Ufa.
My father is alive.
Baba yangu yuko hai, mama yangu pia naye ako hai.
My mother is alive. I don't know the last time I went to visit my mother.
Sijui muda gani wa mwisho ambao nilienda kumtembelea mama yangu.
We only talk on phone. She's old.
Tunaongea tu kwa simu, yuko hai.
I bought a small phone that we communicate.
Nilimulia simu ndogo ambayo tunawasiliana nayo.
The last time I saw my father is about 2 months ago.
Muda wa mwisho ambao nilimuona baba yangu ni apata miezi miwili iliyopita.
It's because he came here
Ni kwa sababu alikuja mahali hapa kuniona.
to see me. I rarely see my parents.
Mimi sioni wazazi wangu kwa kawaida.
So I can understand what Peter is saying.
Kwa hivyo naweza kuelewa kile ambacho Petro anakisema.
I have my family.
Ninayo familia yangu, niko na ndugu zangu.
I have my brothers. Some of my brothers, I think it's over 10 years I've not seen them. You only talk.
Baadhi ya mandugu zangu imepita zaidi ya miaka 10 siwaoni, lakini nawasiliana tunayo.
10 years. I tell people,
Nawaambia watu
ministry to God is a lonely venture.
ya kwamba huduma ya manabii, huduma ya Bwana ni kutembea mtu mmoja kibinafsi.
Do we come tomorrow? Because people can't do it today. But you know, iko shida. Watu yangu waombe. Kuna kitu inaitwa kuongezeka kwa upako. It happens. Mungu auongezanga upako hivi hivi. So ukiomba vizuri na moyo wako iko sawa, ataongeza tu, atakusaidia. But you cannot be nini, just stagnant in your work. That is ungodly. So listen to me.
Kwa hivyo nisikize.
I relate to Peter Roslin because mimi sijaenda nyumbani. Mimi ukinitembelea nyumbani, wewe ndio dada yangu naona. But unfortunately, sometimes washirika pia hawataki kututembelea. So we bear with it.
Kwa hivyo tunakubaliana tunayo.
That is what Peter is saying.
Hicho ndicho ambacho Petro anakisema.
That I had my father, I have my wife, I have my children. But since I began following you, I'm lonely.
Ya kwamba niko na baba yangu, niko na mke wangu na watoto wangu, lakini wakati nilianza kukufuata niko tu peke yangu.
I've left everything. What do I get after forsaking all this?
Je, nitapata nini baada ya kuachana na hivi vyote?
I came to follow you. I left everything. I left my business.
Nilikuja kukufuata na nikaachana na kila kitu, nikaachana na biashara yangu, nikajiuzulu toka kazini mwangu.
I resigned from my work. I'm only a preacher. If you see me talking, I'm in the center of the city shouting to people who don't want to listen.
Ukiniona mimi nahubiri hapa, nahubiria kwa wote ambao naketi hapa katikati ya mji na hawataki kunisikiza.
Nakuja katikati ya city kushout kwa watu ambao hata hawataki kunisikia.
Nakuja katikati ya mji.
That is what now I do for a living.
Hiyo ndio nafanya ili nipate kuishi.
So I understand what Peter is concerned about.
Kwa hivyo elewa kile ambacho Petro anahusiana na sana.
We have left everything.
Tumeachana na kila kitu.
But we know God recompenses.
Lakini tunajua kwamba Mungu analipa na thawabu.
What will I get as Peter after leaving everything?
Je, nitapata nini kama Petro baada ya kuachana na kila kitu?
We know you give rewards to those who have followed you.
Tunajua unapeana zawadi kwa wale ambao wanakufuata.
But I, Peter, did not just follow you.
Lakini mimi Petro sikukufuata tu.
Me, I also left everything to follow you.
Mimi pia niliachana na kila kitu ili kwamba nikufuate.
What will I get?
Je, nitapata nini?
That's where the question comes from.
Hapo ndipo swali linapotoka.
So let's hear the answer of the Lord.
Wacha tuone jibu la Bwana.
Let's hear what the Lord says.
Sikia kile ambacho Bwana anasema hapa.
Mudibo, sisi sio kama nyinyi bwana. Nyinyi, si wewe juzi ulitoka nyumbani? Alafu ukitoka ukatuma mama waende wasalimiane huko. Us, we can't do it.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo.
You are preaching here every day. Utaenda kuona mama za ngapi? Saturday I'm preparing church.
Jumamosi naandaa kanisa.
Sunday niko na nyinyi mnangoja niwahubirie.
Jumapili niko na nyinyi mnangoja niwahubirie.
Monday tena niko hapa.
Jumatatu tena niko mahali hapa.
Kama sipo hapa nimeenda, I'm called for a meeting.
Kama siku hapa nimeitwa katika mkutano.
But I thank God what my father said, Sulunyi.
Lakini nashukuru Bwana kile ambacho baba yangu alisema Suluni.
My father said, alikuja hapa akawaambia, si ndio?
Baba yangu
He said, my son, I've given to the Kalenjins.
alisema mwanangu nimepeana kwa Wakalenjin.
So he's now your son.
Kwa hivyo sasa ni mwana wenu.
If you want to help him, help him. If you don't want, I've given out.
Kama mnataka kumsaidia msaidieni, na kama hamtaki msaidieni nimempeana.
Ama hakusema nadanganya hawa watu. Alisema hata iko kwa YouTube. And so, what do I get?
Na kwa hivyo, je, nitapata nini?
What do I get? In now that I've followed you, I've left everything. Farms, my company, the fishing company I've left. What do I get?
Je, nitapata nini baada ya kuachana na shamba langu? Hiyo kampuni yangu ya samaki ni machana, nitapata nini?
Verse number 28 says, and Jesus said unto them, verily I say to you, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man sit in the throne of his glory, you also shall sit upon the 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel.
Yesu akawaambia, amin nawaambia, wakati wa kufanya upya vitu vyote, mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake kitukufu cha enzi, ninyi mlionifuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12, mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli.
Verse 29, and everyone that has forsaken houses, O brethren, O sisters, O father, O mother, O wife, O children, O lands, O for my name's sake, shall receive an hundredfold and shall inherit everlasting life. Very powerful.
29, Kila mtu aliacha nyumba yake au ndugu zake wa kiume au kike, baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili yangu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo na ataurithi uzima wa milele ya nguvu kabisa.
Jesus is saying, as I begin from the last, then come to the first, then I finish today.
Yesu anasema wakati anaanza, kwa hiyo kwanza niende katika mwisho anapomaliza kwa ajili ya leo.
Sema moja moja, usiongee ni kama wewe ni machine. Umekuwa machine sasa. This is what Jesus is saying.
Hiki ndicho ambacho Yesu anasema.
Wamalwa, Mungu si Mluhya, mtu asikudanganye sijui Yesu wa Tongaren sijui nani. Yule mwingine alikuwa Jehovah Wanyonyi. Hata Waluhya nao waokoke. Ati wao wanajua kuzaa Mungu. Baada ya kuvaa matumbo ya ng'ombe na kinyesi, wanasema kutoka kwa hiyo wanazaa Mungu.
Waokoke, waache hiyo mchezo yao. But listen,
Lakini sikiza, Yesu anasema
Jesus says, very comfortable and very powerful.
ya kuhimiza sana na ya nguvu kabisa.
He says, anybody who has left lands,
Anasema yeyote yule ambaye amewachana na mashamba,
has left father, has left mother, has left sisters and brothers.
ameacha baba, ameacha mama, na ameacha ndugu na dada,
He says, in this life, not in heaven,
anasema katika haya maisha wala sio mbinguni,
he will get what he left 100 times.
atapata kila alichoachana nacho mara 100.
When I left my parents in Nyanza,
Nilipoachana na wazazi wangu kule Unyanza,
I can tell you now right here in Kalenjin land,
naweza kuambia sasa hivi katika nchi ya Wakalenjin nimeko na mama
I have got mothers. They have bought for me cars
wamenunulia magari
in Kalenjin.
hapa Kalenjin.
I've got brothers.
Ninao ndugu, wengine wao wako hapa.
Some of them are here. I've got sisters. I have many brothers.
Ninao madada,
Some of them are following on YouTube. They are my own blood.
niko na wengi sana, na wengine
Blood more than the ones that you were born with. Blood. They love me more than the Mursik here.
niko na wale ambao ni damu yangu wenyewe wananipenda kuliko mrusiki hapa,
Because the Bible will never lie.
kwa sababu Biblia katu kamwe haitawahi kudanganya.
When I left my brothers in Nyanza, and I left my father, and I left my mother, God made sure I have more now.
Nilipoachana na ndugu zangu kule Nyanza, na nikaachana na baba yangu, na nikaacha mama yangu, Mungu alihakikisha kwamba ninao wengi sana sasa hivi.
Some of them are looking at me with spectacles.
Wengine wananitazama na miwani sasa,
And some of them are watching here.
na wengine wanatazama katika mtandao wa YouTube.
And if you say it is true, then chora kitu hapo useme, I am your brother. Kama wewe ni mkubwa wa kina Emily Kimani, say I am your mother. I will read.
Na kama uko pale, andika hapo pale kitu, sema mimi ni ndugu yako, mimi ni mama yako, nitaisoma.
Yes, I'm your brother. I'm your own blood.
Ndio, mimi ni ndugu yenu, mimi ni damu yenu wenyewe.
Say in there, Deputy Archbishop, chapa hiyo injili, huko na wandugu, wengine wako Qatar, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Nairobi, wengine wako Kakamega, na Uasin Gishu hapa wamejaa kama githeri. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Let nobody cheat you that God lies.
Wacha mtu asikudanganya kwamba Mungu anadanganya.
And just qualifying this scripture.
Na wewe nukuu tu ile andiko,
Just qualifying.
wewe ihitimu.
What, wewe, nani amesema wewe? So now, he said, if you leave lands, because for me, the only thing I left
Anasema iwapo utaachana na mashamba, manake kitu cha pekee ambacho niliachana nacho,
a pension because I'd worked for 20 years.
niliachana na pension, manake nilikuwa nimefanya kwa miaka 20 pension uzeeni.
Pension. Malipo ya? Thank you. I left pension.
Niliachana na malipo ya uzeeni.
Actually, the worry of my employer was, what do we do with the 20-year pension that you have gathered together?
Wasiwasi wangu ya mwajiri wangu ilikuwa ni kwamba je,
Nani, usichukue nani mwanaume, tafadhali. Huyu mama nini akunywe maji. The worry of my employer, the TSC,
Wasiwasi ya mwajiri wangu ambaye ilikuwa ni TSC,
was that, what about the 20? You have worked for 20 years. How do you just leave it?
ilikuwa ni kwamba umefanya kazi miaka 20, utaiachaje tu?
I have calculated what TSC would have paid me at the end of 55 years.
Nimepiga hesabu kuhusu kile ambacho TSC wangenilipa baada ya miaka 55.
And I found out
Nikapata kwamba
it cannot even buy one car.
hata haiwezi kununua gari moja hivi,
It will pay half of the cost of one car I have.
italipa nusu ya gharama ya lile gari nililonalo.
When I left the government paying job, God made sure I have more than. We are not talking about fees, watoto and everything, the food I eat every day, where I live. We are not talking about that.
Wakati niliacha ile kazi ya serikali inayolipa, Mungu alihakikisha kwamba niko na hata zaidi.
The ministry is not for people who failed and have come to hide here and plant seeds.
Huduma sio kwa wale watu ambao walianguka wakaja wakajificha hapa na kuanza kupanda mbegu.
People, okay, walianguka is a bad word, but people who did not do, hawangelima shamba, mtu hataki kulima shamba, hataki kutafuta kazi, hataki kuenda mjengo, anakuja kujificha na microphone ati Yesu, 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 alafu support injili. That is not, that is something else.
Hiyo ni kitu kingine tofauti.
The ministry is serious.
Huduma ni ya kumaanisha.
And I've taken children to school also.
Na pia nimewapeleka watoto shuleni pia.
One of them is now doing her master's.
Mmoja wao sasa anafanya masters yake.
This is not a joke.
Hii sio mzaha.
The tribal people of Eldoret, this is not a joke. I'm not coming here as if I don't have something to do. This is very serious.
Watu wa ukabila wa Eldoreti, hii sio mzaha, hii sio mzaha, hii ni muhimu kabisa, nyeti.
This is extremely serious. It is not raising a speaker here and a speaker here, and then you begin to tell people, support Injili. You have never heard me do that. You must be wondering why.
Sio kuinua spika mahali hapa na ingine pale pembe ile ingine na kuambia watu sasa, sio rahisi.
It is not easy. It is not easy that you are at the end of the month, on 20th, 29th, you know, I'll go to the bank, money will be there.
Sio rahisi ya kwamba katika mwisho wa mwezi tarehe 28, 29 nitaenda kwenye benki na pesa itakuwa pale.
And then you come, and now you only wait if somebody drops 5 shillings, 50 shillings, that is what you take.
Na kisha unakuja na sasa unangojea tu kwamba mtu akiangusha shilingi 5, shilingi 20, hiyo ndio unachukua.
It has to be the faithfulness of God to come from Nyanza, be here in Uasin Gishu, and then survive like a king, a son of God.
Ilibidi iwe uaminifu wa Mungu mtu kutoka Nyanza na kuja hapa kwenye bonde la Ufa na kuishi kama mfalme, mtoto wa Mungu.
Bulbul, vitu naeleza hawa jamaa wanafikiri hii injili ya nabii ni tough, tough kabisa. Hapa Mungu mwenyewe anafanya kazi. Hapa si mchezo hizi unaona sijui kuuza kitambaa, sijui kuuza misumari. This is very different. This is about the coming of the Messiah and it is clean.
Hii ni tofauti kabisa.
Hauwezi tongoza bibi ya mtu. Kwa hii huduma huwezi kulala na bibi ya mtu kama pastor, utatolewa. Tumetolewa wengi. Ukilala na bibi, utongoze msichana kwa worship, that is the end of you. You have to live holy with your wife. My wife is right there.
Ukitongoza msichana pale kwenye worship team, huo ndio mwisho wako, lazima utatolewa.
We left everything.
Tuliacha kila kitu.
Can we clap to the faithfulness of the God of heaven?
Je, tunaweza pigia uaminifu wa Mungu wa mbinguni makofi?
That is what Peter was asking.
Hicho ndicho Petro alikuwa anauliza.
We have left everything.
Tumewachana kila kitu.
What is in store for us?
Je, ni nini kwa zidani kwa ajili yetu?
Then it says, number one, for me here, number one,
Ya kwangu mimi nambari ya kwanza hapa
is that everything you have left here for Christ,
ni kwamba kila kitu ambacho umeacha kwa ajili ya Kristo
you will get it down here 100 times.
utaipata hapa chini mara 100.
He said so.
Anasema hivyo.
And I'm a testimony, and many others. I'm not only alone. There are people near me here and some listening here.
Na mimi ni ushuhuda na watu wengine wengi sana, hata wengine wanasikia hapa.
Some of them, they just came to church and then we began prayer. Now they are in the UK.
Sasa wako kule Uingereza, walianza tu kwa maombi, walikuja tu kanisani wakaanza na maombi.
Young men, young simple men like Ndiema.
Vijana wadogo wadogo kama vile Ndiema sasa ni madaktari kule Uingereza.
Now they are doctors in UK. And we were just here.
Na sisi tuko hapa, tulikuwa hapa tu.
Others like Francisca is listening to me right now from Turkey.
Na wengine kama vile Francisca wananisikiliza hapa sasa kutoka Uturuki.
Simple women, simple Kalenjin women here.
Akina mama wa chini kabisa wa Kalenjin hapa chini tu.
The faithfulness of God. Somebody clap to Jesus.
Uaminifu wa Mungu, mtu pigia Mungu makofi.
When the gospel is clean, it is a powerful one. It even raises Mama Rosa from the dead.
Wakati injili ni safi, ni ya nguvu kabisa, inainua hata Mama Rosa kutoka kwa wafu.
So number two, he tells Peter, in the regeneration,
Hivyo ya pili, anamwambia Petro, katika upya, katika kufanywa upya, wakati Mungu anafanya kila kitu kipya, nyinyi ambao mmenifuata mtaketi pamoja nami
when God makes everything new, you who have followed me will sit with me on the 12 thrones judging Israel.
katika vile viti 12 vikihukumu Israeli.
So as I may finish, he's saying two things.
Wacha nimalizie. Anasema vitu viwili.
He's saying faithfulness right here.
Anasema uaminifu papa hapa.
When you pray to God
Wakati unamwomba Mungu na Mungu ajibu maombi yako, kila ambacho Mungu anakuambia, tazama jinsi nilivyo mwaminifu hapa.
and God answers your prayer, what God is telling you, look how I'm faithful here. How much more when I take you to be with me?
Na je, zaidi gani wakati nakuchukua uende ukae na mimi?
What amount of faithfulness will you see in heaven?
Na je, ni kiwango gani ya uaminifu utaona mbinguni?
But do you know our folly?
Lakini unajua upumbavu wetu.
Unaomba Mungu kidogo, he helps you a little.
Unamwomba Mungu kidogo anakusaidia kidogo.
Unanunua gas, unanunua fridge, na una kagari.
Unanunua gas, unanunua fridge, na kisha unanunua kagari.
Umeachana na Mungu, sasa unatafuta warembo wa kulala nayo.
Unaachana na Mungu, sasa unatafuta warembo wa kulala na wao.
And yet that was meant for you to hold on to him so that you receive the ultimate faithfulness in the kingdom of God.
Na ile hali hicho ilikuwa ikifanya tu.
Ilikuwa just a provocation for you and an encouragement that sasa Mungu ni mwaminifu, shika Mungu. Menyana na dhambi, usirudi kwa dhambi, shika Mungu. So now,
Kwa hivyo sasa
He's saying there's something called regeneration.
Anasema ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa kufanywa upya.
So why did I read this?
Kwa nini nikasoma hii?
When Jesus is talking to them about his coming,
Wakati Yesu anaongea na wao kuhusu kurudi kwake,
there are two issues rolling in the mind of the disciples.
kuna maswali mawili ambayo yanazunguka katika akili za wanafunzi wake.
One is the fact that one day they will be taken to heaven.
Mmoja wapo ni kwamba moja ni swala kwamba siku moja watachukuliwa kwenda mbinguni.
The other one is that there will actually be a throne where they will sit and judge,
Kingine ni kwamba wataketi katika viti vya enzi ambapo wataketi na kuhukumu,
as they ask Matthew 24.
jinsi ambavyo waliuliza katika Mathayo 24.
So now you begin to understand my prophetic timeline.
Hivyo sasa unaanza kuelewa wakati wangu wa majira ya kiunabii.
Now you begin to understand that there is a time when Jesus comes
Sasa unaanza kuelewa kuna wakati ambapo Yesu anakuja
and take people to heaven.
na kuchukua watu kwenda mbinguni,
And there is a time when he comes
na kuna wakati mwingine anapokuja ili kuimarisha ufalme.
to establish thrones. So you begin to understand. Now it makes sense.
Ili sasa unaanza kuelewa, sasa iko na maana.
So from where we have reached today,
Hivyo kutokea mahali tumefikia leo hii, nitarudi kesho.
I will come back tomorrow. So now we look at, now he's talking to them about what the things that are put into two, into three rather, from verse 1 to verse 8, 1, and then verse 9 up to verse number, I think 35, and then 36 all the way to the last verse.
Na wakati sasa ambapo anawazungumzia kuhusiana vile vitu ambavyo nimeweka katika viwango vitatu.
If you follow, you will get something.
Iwapo utafuatilia utapata kitu.
But I'm teaching this meticulously and slowly because it is a confusing subject. Until Shakahola, people are being taken to the bush to be killed because there was no preacher that came early to explain this to them. So nobody can teach them to go hide anywhere.
Lakini nafundisha hii kwa ufasaha na kwa mpango.
I wish that we taught this earlier.
Natamani sana tungelifundisha hii kitambo.
That's why even Shakahola
Ndio sababu hata kule Shakahola,
is, it happened because of the fall in the church.
ilitukia kwa sababu ya mwanguko ndani ya kanisa.
If the church taught this, nobody will take your member and hide in the bush and cheat that the world is ending.
Ikiwa kanisa lingelifundisha hii, hakuna ambaye angechukua mshirika wako na kuficha kwenye msitu na kumdanganya kwamba dunia inaisha.
They would have known what will happen. But I will explain everything very well.
Lakini nitaeleza kila kitu.
If you are blessed, clap your hands to Jesus.
Ikiwa umebarikiwa, piga makofi yako kwa Yesu.
Lift up your hands, let us pray.
Inueni juu mikono yenu, wacha tuombe.
I will come back tomorrow.
Tutarudi kesho.
Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I receive you right now
ninakupokea sasa hivi
as my Lord and my Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu.
And right now I declare that I'm born again.
Sasa hivi ninatangaza ya kwamba nimeokoka.
And Jesus is now my Lord and my Savior.
Na Yesu sasa ni Bwana na Mwokozi wangu.
Amen. If you have prayed that prayer, I want you to know on the authority of your faith,
Amina. Iwapo umeomba ombi hilo, nataka ujue kwamba kwa mamlaka ya imani yako umeokoka.
you are born again. The next thing is baptism. You must be baptized very well.
Kitu cha ambacho inafuatia ni ubatizo. Lazima ubatizwe vizuri.
God will shock you how faithful he is.
Mungu atakushangaza jinsi alivyo mwaminifu.
God will shock you. You hear God is faithful, you will be shocked how things turn around.
Unasikia kwamba Mungu ni mwaminifu, utashangaa jinsi ambavyo mambo yatabadilika.
God will not fail you down here.
Mungu hatakuaibisha hapa chini.
In fact, he has to be faithful to you here because he wants to convince you to come to heaven.
Hata hivyo, inabidi akuwe mwaminifu kwako wewe hapa chini, kwa kuwa anataka kushawishi ukuje mbinguni.
But when he has been faithful to you,
Lakini wakati amekuwa mwaminifu kwako,
now you are abroad.
sasa uko ng'ambo.
Don't change. Don't remove the clothes of the mega prophets.
Usibadilike. Usitoe mavazi ya manabii wakuu wa Bwana.
Don't remove our ties. Now hold Jesus more.
Usivue tai lako, shikilia Yesu hata zaidi,
Because you know where the blessing came from.
kwa kuwa unajua ni wapi baraka ilitoka.
Give me the instrumental. Anything you can play. Do you know how to play this song? I'm just asking. Just asking. Alipo sulubiwa Yesu, Damu ilitiririka, uoshwe damu. Just play instrumental only, we are not singing. And then we finish. Mmebarikiwa hapa nyuma? Mmebarikiwa kabisa. Kesho, we now begin to get deep into it. Just do it. Only 1 minute. We are late actually. I've extended a bit.
Dakika moja tu, tumechelewa.
Bulbul. As they are doing it, I can recognize my brothers and sisters and mothers and everyone out there.
Wakati wanaifanya naweza kuwatambua mama zangu, dada zangu na hata dada zangu wakiwa pale nje.
I see Marianne anasema amen. Wesonga anasema kweli kabisa. Yes. Elizabeth is saying gonga injili isonge mbele. Irene Akot says, I'm your daughter, injili iendelee. Mariam is saying, your daughter from Kayole, Nairobi, injili isonge mbele. Oh, I have many now. I tell you. James is saying from Shimba Hills, twanga injili ya umilele kabisa. Your son from Chepalungu, injili iwake kweli kweli. That is Kosgei. This is powerful. Thank you, Emily. Saying very powerful. Pastor Sheila says, your own daughter from Nairobi, Mwiki. Shavanga says, I'm your son. Chapa injili ya Yesu. Vivian Vihenda, your daughter from Nairobi. Francisca from Turkey saying, Injili ya Yesu iendelee, blessed Senior Deputy Archbishop, my dad. Joshua says, Injili, chapa Injili. Yes. Mama Margaret says, I'm your daughter, very powerful gospel. Dennis Kwemoi, your son from Nairobi, chapa Injili. And Evelyn says, I am your daughter. People are speaking here. And this one is, this is from Nairobi. Nicholas, he says, continue preaching. You have many sons in Nairobi. And then Bill says, I'm your son right here in Uganda. Sasa hebu cheza. I left the ones in Kenya. Now I have them all over the world.
Niliwachana na wale wa Uganda, sasa niko nao kote hapa Kenya, niliwachana wao Kenya, niko na wote kote kote ulimwenguni.
Sylvia Mugo tells me, I'm your true daughter.
Anasema mimi ni binti wako wa kweli.
Stella Makoha, I'm your daughter from Mombasa.
Stella Magoho anasema mimi ni binti wako kutoka Mombasa.
George says, I'm your own brother, Chapa Injili. Nganga says, I'm your son from Kirinyaga. Chepchieng says, I'm your son from Nairobi Westlands. Mercy says, I'm your daughter. Garrett, I'm your daughter. Nina, I'm your daughter from Nairobi. I tell you. Cliff says, I'm your brother from Nairobi. I did not lose brothers. I'm your sister from Lumakanda. That is Dorcas. Martin Bor, that should now. Martin is in Qatar, right? Yes, he says, I'm your son, blessed dad, Chapa Injili kabisa. Tuko hapa. I'm telling you. God bless you. Can you do it, please? There's no time. We are late. The Lord bless you. We will recognize the people tomorrow, but God bless you. Adios. Gloria a Dios in Another language. Thank you.